Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Okay, leo ni siku muhimu sana kwa msanii Nandy, ni siku yake ya kuzaliwa na pia ni siku ya uzinduzi wa albamu yake. Una neno gani la kumwambia Nandy?
Ninachotaka kumwambia Nandy kwanza ni kumpa big up au kumpongeza sana kwa alichokifanya. Unajua wanamuziki wengi au hususani wa kizazi kipya wamekuwa wakizalisha kazi zao single single, lakini kiweledi, professionalism, mtu anayezalisha album iko katika kiweledi zaidi. Na ukiangalia hata Nandy ni mwanamuziki aliyekamilika. Ni mpiga vyombo, anajua kupiga, lakini ni kwa hiyo ndio tunazungumzia ukita mwanamuziki walau uweze kupiga walau hata chombo kimoja, kitu ambacho Nandy kuna live band hapa, na ndio maana tumekuja hapa kusema kwamba kumuunga mkono Nandy, lakini na anachokifanya ni kizuri sana, na vile vile imekuja ni siku vile vile ya birthday yake. Happy birthday, happy birthday Nandy.
Wewe kama mzazi huu, tupe neno zuri la kumwish Nandy kwenye birthday yake. Wewe kama mzazi.
Mimi ninachomtakia ni moja, kumpongeza siku ya kuzaliwa kwake, lakini hiyo hiyo ameona kwamba aunganishe na uzinduzi wa albamu yake. Kwa hiyo ninachopenda kumuombea Nandy kwa Mwenyezi Mungu aweze kuishi miaka mingi na aweze kufikia ndoto yake katika maisha yake ambayo amepanga aweze kuishi. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu sana, si kwa Nandy tu, lakini kwa mashabiki wake na kwa upande wa baraza au serikali tumekuja kuonyesha kwamba tuko karibu sana na Nandy na tuna support kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni tumuunge mkono. Vile vile nashukuru media. Media wamejitokeza sana kwa sababu hii tu inaonyesha kwamba Nandy ana watu, Nandy ana mashabiki, lakini Nandy anachokifanya ni kizuri sana. Nadhani ni mwanamuziki wa kwanza katika miaka hii ya karibuni ambao walikuwa wamefikia kupongezwa na makamu wa rais, kama usikosei, kitu kama hicho. Kwa hiyo Nandy anachokifanya ni cha msingi sana. Big up Nandy.
Okay, tukiachana na hayo, tumeona kwa miaka kadhaa wasanii wengi walikuwa wanaogopa kutoa album kwa sababu ya wanasema mapato yalikuwa yanaingia madogo, kulikuwa kuna piracy kubwa kwenye kazi za wasanii. Je, nyinyi kama baraza mmejipanga vipi sasa ili kuweza kuwa motivate wasanii wengine pia waweze kutoa album, kwa sababu tunaona wasanii ni wachache sana ambao wanatoa album. Nyinyi kama baraza mnahakikisha nini kuhakikisha, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wasanii wanapata haki zao zote kwenye mauzo pamoja na biashara nzima hii yao ya muziki?
Moja niseme tu kwamba kutoa album kama nilivyosema ni kiweledi zaidi. Kwa hiyo Nandy anaonyesha level ya hali ya juu sana katika swala zima la tasnia ya muziki. Kwa upande wa serikali au baraza, moja utakubaliana na mimi hata juzi juzi tu katika bodi ambayo tumeteuliwa ina wanamuziki pale Mwana FA, alafu ina kwa upande wa filamu yupo Rich Rich. Kwa hiyo wale tu kuwepo ile ni support mojawapo kwamba serikali sio kwamba imewaacha wasanii mbali, hapana. Lakini ukienda mbali zaidi katika awamu hii ya serikali hii, tangu kuanzishwa kwa nchi hii inayoitwa Tanzania, kulikuwa hakujawahi kutokea kuwa na idara maalum kwa ajili ya kuangalia na kushughulikia masuala ya sanaa. Lakini sasa hivi katika wizara hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni mweledi katika swala la sheria. Kwa hiyo unapozungumzia haki zao ni kitu ambacho kinasimamiwa vizuri sana na kitu ambacho tuna struggle sana, na hata bodi ya sasa hivi ni vitu ambavyo wanaangalia kwamba namna gani wasanii wanaweza kufaidika na kazi zao. Ipo COSOTA, lakini kwa Upande wa baraza, bodi hii itatoa mwongozo kweli kweli namna gani na mawazo mazuri kutoka kwa wenyewe wenye fani kwamba vipi tuende, nini kifanyike ili waweze kufikia ile level ya weledi kabisa katika swala zima la muziki.
Kwa hiyo mkuu, kwa maneno hayo tunaweza tukasema kwamba Baraza la Wasanii la Sanaa Tanzania pamoja na COSOTA linatangaza neema kwa wasanii sasa kwenye kutendewa haki kwa hizi kazi zao.
Niseme tu kwamba kwa upande wa baraza ni kitu ambacho kiko wazi, ile kuwepo tu wale wasanii pale kwenye bodi, ambao bodi ndio inatoa miongozo, ndio bodi inatoa ni kama ni ushauri, wapi tuende, wapi tulipo, lakini wapi tuende kisera zaidi katika planning za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa serikali hii, kwa awamu hii, wasanii wamepewa nafasi kubwa sana, na ndio maana imeletewa vijana ambao wanaona mbali, kwa sababu sio wageni katika tasnia, ni wanafanya hizo tasnia. Sasa vipi tuende, nini kifanyike? Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa upande wa serikali inaweka mazingira ambayo kimsingi wasanii wataishi kwa kuzingatia jasho lao. Ukiachilia mbali piracy ni changamoto ya kidunia tuseme, lakini namna gani inaweza kupungua, lakini wasanii wenyewe watumieje mitandao ya kijamii katika kutangaza kazi zao, katika kujitangaza na sio katika kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kuna miaka hii ukilinganisha na miaka ya zamani, kuna fursa ya kujitangaza kibiashara. Nadhani tutafikia mahali pazuri.
Okay, tukiachana na hayo, tuliona baraza mnajitahidi zaidi kushughulikia maadili, kuhakikisha kwamba wasanii wetu wana maadili na wanatoa maudhui yenye maadili kwenye jamii. Lakini tukaona kuna baadhi sasa wasanii wakawa wanalalamika kwamba mnaharibu ubunifu, yani wanasema mnapunguza ladha ya hii sanaa, kwamba kuna vitu wakiweka kama vikolombwezo vinaonekana havina maadili, kwa hiyo mnaharibu ile ladha ya sanaa, wanasema game linapoa hivi vijana sasa hizi. Sasa nyie kama baraza mnataka kuwaambia nini au kuwashauri nini wasanii ambao wanalalamika? Kwa sababu tumeona malalamiko mengi, baraza mnaua sanaa, baraza mnashusha ubunifu, baraza mnabana sana wasanii hao. Je, nyie kama baraza mna sio tu kujipanga, labda mnawashauri nini hao wasanii ambao wanalalamika kwamba mnapunguza ladha ya game, mnafanya game linapoa saa hizi, kwamba nyimbo ikitoka tu kidogo mmeishika, ikitoka kidogo mmeidaka. Sasa nyie kama baraza mnataka kuwashauri nini sasa wasanii wetu ili waweze kuelewa, kwa sababu wao wanalalamika kwamba kuna wenzetu huko anga za kimataifa game limechangamka, serikali haziwabani, haziwavuti mashati, wanafanya sanaa zao kwa aina zao ambavyo kila mtu anavyoamua. Lakini hapa Tanzania tumeona kwamba BASATA mmekuwa na rungu refu kidogo.
Nadhani ni kujidanganya au ni ufinyu wa kiweledi, professionalism. Niwaambie tu katika weledi wa muziki haina maana kwamba ufanye vitu vya ajabu wanavyozungumzia kwamba game inapoa. Niwaeleze tu kwamba unajua kuna mazingira. Wenzetu wanasema kuna anatengeneza version for public, alafu kuna mambo ambayo kwenye night club kwa wale ambao wanataka kufanya hivyo kuna mahali pake na wakati wake kwa watu maalum, na ndicho tunachosema baraza, wasanii wajue kwamba kuna wakati, kuna mahali na kuna kazi hiyo ni kwa ajili ya nani. Usidhani kwamba kuweka kazi ambayo ina mambo ya ajabu, ina mambo ya utupu, kuiweka hadharani, lile ni kosa. Nikwambie tu, sio kwamba haya mambo hayakuwepo kwenye mama, kwenye ngoma zetu yapo, lakini kuna wakati wake, kuna mahali pake, kuna utu wake. Sasa mambo ya ndio wanachanganyikiwa sasa na mambo ya faragha wanataka kuyaweka hadharani, si kweli. Hebu angalia, mwangalie Lady Jaydee hivi hebu angalia kazi zake hivi, jina lake sio kubwa kiasi kwamba amefikia level ya kufanya mziki na Oliver Mtukudzi, level ya juu sana.
Hebu angalie, mwangalie Mwana FA, mjumbe wetu wa bodi, mwangalie AY, mwangalie, waangalie akina wengi tu, mifano ipo, akina Christian Bella, akina Nandy, hao tunazungumzia, mbona hao ni wachache? Tena wale ndio wanachafua tasnia na hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo mtu akiambiwa hivi, hebu kuwa na weledi kidogo, kuna mambo ya faragha usiyaweke. Kazi ya mziki unamtengenezea nani, kwa wakati gani, mahali gani? Kama tusema kuna mambo hayo ya huko kwenye night club, ina mahali pake, ina watu wake, ina miziki yake. Usidhani kwamba baraza tutaendelea kusimamia maadili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na sisi ni Watanzania, sio Wamarekani, na hata huko wanakodhani hizo nchi tumetembelea nyingi tu. Ndio nimetolea mfano issue ya version mbalimbali. This is for public. Huko wanaojidanganya tu, tena wakati mwingine vitu vinavyokuja wanavyoiga wanaiga bila hata kujua. Wenyewe wanasema kiki. Kiki sio lazima ufanye vitu vya ajabu au ufanye vitu vya ajabu ndio muziki wako. Hebu muangalie Nandy, hata kina kivazi chake anajitambua kabisa. Hebu angalie taarabu ya zamani na taarabu ya sasa hivi, taarabu enzi hizo. Kwa hiyo wasichanganye mambo. Kuna swala ukijitambua katika tasnia ya muziki, katika sekta ya sanaa, unaweza ukafanya kazi vizuri. Hebu muangalie kabla nani alikuwa anaimba taarabu, Mzee Yusuf, kabla hajaamua kustaafu muziki, na Mzee Yusuf unasema aimbe sasa muziki wa kiimani, kwa sababu bado ni mwanamuziki. Kwa hiyo wanasema hivi, unaweza kazi nzuri, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Hao wanaofanya hayo wakidhani kwamba wanabanwa ni wale wanajitembeza. Lakini hebu leo utashuhudia tu kazi. Hebu angalia pale, kuna yani je, uvae half naked, umekuja kuonyesha maungo yako au umekuja music? Nandy anafanya kazi nzuri sana, na wapo wanamuziki wengi tu ambao hawaangalii kiki kwa kufanya vitu vya ajabu. Kazi nzuri inajiuza na itaendelea kujiuza na itaendelea kuishi. Kazi ya sanaa haifi.
Okay, asante sana mkuu. Labda tuzungumzie swala jingine kuhusiana na swala la tuzo za wasanii. Tuliona kwa miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna tuzo hizi za Kilimanjaro Music Awards. Sasa sasa hizi tumeona zile tuzo hazipo tena, na kuna baadhi ya wasanii wanalalamika. Sasa unajua mtu kama hayuko motivated, hayuko awarded, anakuwa kidogo naye, hii kazi yangu nafanya tena vipi? Matokeo yake vituo vya nje vinawapa tuzo, lakini nyumbani hakuna tuzo. Sasa baraza mmejipangaje kwenye swala zima la tuzo za wasanii? Nani anarudi, nani anadhamini, au labda nyewe wenyewe mtakuwa mnasimamia ya masuala ya tuzo za wasanii?
Ni kweli eneo la tuzo imepata changamoto kidogo, lakini si kwa hii Tanzania Music Awards. Hebu kufuatilia tuzo za Kora, ilikuwa ni kilio kingine cha tuzo kwa bara la Afrika. Zile tuzo za muziki Tanzania zikawa ndio zimepanda chati, lakini kipindi kile hao hao ndio walikuwa wanaziponda kweli yani, lakini zimewanyanyua wanamuziki wengi kweli, hususan hawa muziki wa kizazi kipya. Tunachosema kuzungumzia ni changamoto, lakini kwa upande wa baraza, kwa sababu tuzo zile ni program ya baraza, na bado tunakaribisha mtu yoyote mwenye uwezo wa kuweza kuziendesha tuzo zile aje atapewa kibali wa kufuata sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu ukiangalia tuzo ni wepesi kulaumu, lakini zina gharama sana. Hata unavyoona hao Afrima au wenye tuzo Oscar Awards sio kitu kidogo, ni uwekezaji ule. Kwa hiyo kimsingi baraza ni libuni zile tuzo, lakini kuna tuzo ndogo ndogo ambazo tunakaribisha wadau waweze kuwekeza katika sekta ya sanaa au tasnia ya music. Ni kweli kabisa, wala sio siri, imetuathiri sana baraza kama baraza au na tasnia kwa ujumla, kwa sababu kuendesha tuzo sio kitu lele mama.
Kinahitaji mtaji mkubwa sana, kinahitaji weledi, inahitaji rasilimali watu na rasilimali fedha. Kwa hiyo lakini na imani kuna watu ambao watakuja katika mazingira haya ya serikali ya sasa hivi watajitokeza tu kuwekeza katika tuzo hizi, kwa sababu ni kitu cha msingi sana na ni kitu ambacho kinatutangaza sana, ni kitu ambacho kinawasaidia kuhamasisha wasanii waweze kubuni kazi na kutengeneza kazi zilizo nzuri, kwa sababu ni kama mashindano vile. Ni kama mashindano vile kwamba kila mwaka mtu aweze kutoa wimbo ambao utahiti na utapata kwenye chart. Lakini wanasema kwamba wenye uwezo tunaweza kushawishi na tunaweza kuhamasisha, lakini naweza kutoa rai kwa makampuni mbalimbali waweze kuwekeza kwa wasanii, kwa sababu wasanii wakiwekeza kwa wasanii ni rahisi sana hata kuuza product zao kupitia tuzo hii, lakini ni rahisi sana kujitangaza, ni rahisi sana, ni eneo ambalo linazalisha kazi, linazalisha ajira, zinazalisha kipato katika pato na ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumepata changamoto kidogo, lakini kwa pamoja nadhani kuna mahali tu watajitokeza watu kuwekeza katika tuzo hizi.
So mpaka sasa hizi hakuna mdhamini yoyote au wadhamini yoyote ambao wamejitokeza kupata hii tenda,
Hakuna bado mpaka sasa hivi hakuna ambaye alimejitokeza.
na baraza hamjajipanga hata kutawatangazia wale wadhamini wote kwamba waje wawekeze kwenye tuzo?
Of course hata hii media ulionipa hapa ni forum mojawapo ya kuweza kutangaza, lakini kuna hizi taratibu za kimanunuzi, za sheria za manunuzi ambao hata alikuwa anaendesha kipindi kilichopita, programu kipindi alikuwa amefuata taratibu zote. Kwa hiyo nimesema nasema tunatangaza tuonyeshe zile ile kwamba mtu mwenye uwezo na weledi katika eneo hilo aje awekeze, na baraza liko tayari kutoa hivyo vibali vya kuweza kuendesha hivyo, lakini tuseme kwamba azingatie sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu ni kwa manufaa ya wasanii, lakini na sekta ya sanaa kwa ujumla wake.
Okay, tukiachana na hiyo tuzungumzie swala la mwisho kuhusiana na mikataba ya wasanii. Tuliona kuna muda msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi Classic Baby Richard Mavoko alilalamika sana kuhusiana na mkataba ulikuwa wa kinyonyaji, na tukikumbuka kwamba siku anasaini mkataba mkuu ulikuwepo pale. Ina maana kwamba msanii wakati anasaini mkataba baraza huwa mpitii kwanza zile terms za mkataba kabla ya kumruhusu msanii ananili assign, au baraza lina mwanasheria pia wa kufuatilia kuwasaidia hawa wasanii. Wasanii wetu tunajua elimu ya sheria bado hawana, lakini kama nyie baraza, kabla msanii haja saini ule mkataba wake na lebo fulani au kampuni fulani ambayo watakuwa wanafanyia kazi, nyie kama baraza vipi mnauaga mnapitia? Kwa sababu tunaona wasanii wanaacha kwenye lebo hii, anaita vipi, nimenyonywa vipi, kulikuwa kuna ukandamizaji. Tuzungumzie kwanza hilo swala la Rich Mavoko, lilikuwaje kwaje mpaka akalalamika ananyonywa wakati anasaini mkataba Basata mlikuwepo?
Na nadhani ni uelewa tu kwanza, moja, usijaji moja kwa moja kwamba ulikuwa ni mkataba wa kinyonyaji, kwa sababu usimhukumu mtu wakati wako kwenye mazungumzo ya kuweza kuelewana, na ilitokea tu, na sio msanii huyo tu. Kwa hiyo kujaji moja kwa moja kwamba ni mkataba wa kinyonyaji si sahihi sana. Hilo ni moja. Lakini nikuambie tu kwa weledi, mkataba ni makubaliano ya pande mbili wanaoingia makubaliano kwa ridhaa yao, kwa ridhaa. Tena unasema nimeingia mkataba huu nikiwa na akili timamu bila kushawishiwa na mtu yote. Kwa hiyo kwa kipindi hicho inawezekana alikuwa anaiona na walivyokuwa wamekubaliana ni kitu ambacho hakina mgogoro. Ndio maana anasema usijaji kwamba ni mkataba wa kinyonyaji. Lakini kwenye mikataba ni sio kitu kipya. Mkataba wote unaangalia namna gani kuna, je, ukifikia hatua natokaje kwenye mkataba? Kwa hiyo msanii au lebo ana uhuru huo wa kuweza, nimefanya kazi na lebo hii, nimefanya kazi na tulikuwa na mkataba, lakini tunaachana vipi? Ndio kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha, sio kitu kigeni, ni vitu vya kawaida kuingia mkataba, lakini kuachana kiutaratibu wa kimkataba ni swala lingine.
Ndio nasema sio kitu kigeni. Alafu umesema kwamba siku ile wa kusaini nilikuwepo. Labda nitoe mfano tu. Leo hapa unajua Nandy atakuwa ana perform hapa na wanaendelea wengine kuperform. Unadhani hizo nyimbo anazitungia pale? Ameziandaa. Kwa hiyo hapa anatuletea, ana celebrate. Kwa hiyo siku ile ni kwamba kuitangazia watu kwamba tumeingia mkataba. Ni kwa taarifa tu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.